Tuwaombe sana wakati wenu huu, mtumie nafasi yenu vema ya kumfariji na kumtunza mama. Na hii iwe ni sauti ya kanisa kwa wanafamilia na kanisa zima. Wako wenzetu wakishanyanyuliwa na Mungu na kupata vyeo, wanasahau kwamba walitoka katika matumbo ya wazazi. Wako wenzetu wakishajenga magorofa wanasahau kwamba walitoka katika matumbo ya wazazi. Wako wenzetu wakishapata raha na starehe na pesa za kutumia, wanakwenda kwenye mabaa na majumba ya starehe, wanasahau kwamba kuna wazazi waliowalea wakati wa utoto, ambao hawakupata usingizi walipokuwa wagonjwa, ambao waliteseka wakati wa kuwasomesha, na sasa ni wakati wao wa kuwalea. Tutumie nafasi hii kuwakemea kidogo watoto wa kiume na kuwapongeza kwa sehemu kidogo, si sana, watoto wa kike. Mahali pengi walipozaliwa watoto wa kike wamechukua vyema wajibu wao kwa wazazi, na hata pale walipoolewa mara nyingi wamekuwa wachungu kidogo, lakini wameangalia zaidi familia kuliko watoto wa kiume. Pengine kwa sababu yule aliyeolewa humo ndani anatazama ajenge familia yake na ya kwao zaidi, na kwa hiyo pengine humbana zaidi baba akashindwa kutekeleza wajibu wake upande wa wazazi. Lakini kumbuka wewe mwanamke, asingelelewa vema huyo, asingesogea kwako, wala usingemtamani kuwa mume wa kufaa. Wako waliomlea, wako waliomsomesha, wako waliojinyima starehe, na hatimaye wakafika mahali wakaweza, na kwa kuweza kwao huko wakamsogeza mahali ulipo, na sasa una familia yako. Kwa hiyo una wajibu wa kulea wazazi, na maandiko yanatuambia walio wajane kweli kweli ndio pekee kanisa tuwatazame, wale ambao hawana mtoto. Lakini wale ambao wana watoto waliozaliwa na wazazi hawa, na watoto hawa wana nafasi, hao watoto wachukue jukumu la kuwalea na kuwatunza, na kutofanya hivyo ni sawa na kuwa mpagani. Kwa hiyo tuwaombe na kuwataka kanisa, wanafamilia ambao mmeacha familia zenu vijijini. Wiki hii yote nilikuwa huko milimani Amani. Kuna baadhi ya nyumba ukipita unasikitika vibaya, na ukiuliza wanakuambia watoto wako huko Dar es Salaam, wako Arusha. Haya, na nafasi yake gani? Akwambia huyu dereva, huyu karani, huyu mkurugenzi mahali. Lakini mama kitanda anacholalia unajiuliza, oh, macho ya Bwana yako kila mahali. Na Mungu akukumbushe wajibu wako kwa wazazi wako. Mungu akukumbushe wajibu wako kwa yule uliyemwacha kule mtaani. Na mama mmoja akaniambia, baba, nione tu hivi nilivyo, nimewazaa wako watatu, nimewatunza na kuwasomesha, baba yao amefariki. Huyu mama nyumba yake ni ya nyasi, jikoni pale ukipatazama utamhurumia. Amepika chakula lakini masufuria yamebaki na ukoko, maana hata kutengeneza mwenyewe anashindwa. Kaniambia, nimesikitika hata wajukuu wangu hawaletwi kwa sababu naambiwa eti nawaloga mie. Bila shaka kuna mtu hapa amemkamata kwa kutumia ushirikina, mambo yake ajabu ajabu na kusambaza sumu mbaya, na huyu watoto hawa wa kiume sasa wanaona mama yao ni mshirikina. Sasa hebu jihoji, kama ni mshirikina, kwa nini hakukuua wakati unanyonya matiti yake? Kwa nini hakukuua ulipokuwa tumboni mwake? Kwa nini hakukuua ulipokuwa umekaa mgongoni kwake? Kwa nini hakukuua ulipokuwa unalala kitandani yeye anakesha usiku? Kwa nini leo hii umepata cheo na mamlaka ndio uone kwamba wewe mama yako ni mchawi, mama yako ni mshirikina? Kwa hiyo unamwacha anaishi maisha yale ya dhiki. Tukukumbushe tu, mama neno lake ni upanga uwao taratibu. Mzazi neno lake ni upanga uwao taratibu. Anaweza asikukemee, anaweza asiseme lolote wazi, lakini lile sononeko tu la ndani litakumaliza taratibu. Kwa hiyo niwaombe watoto wale, sitataja majina yao, kama wanaisikia sauti hii, hebu warudi wamtubie yule mama, na wale wenye tabia kama hizo, rudini kwa wazazi wenu. Hebu usifike mahali na kuwalaumu wazazi na kuona kama hawana maana. Mnawaita wa kizazi cha zamani waliopitwa na wakati.
Huo wakati ulioutengeneza wewe ni upi kama sio wao waliokutengenezea wakati wa sasa?